Asante sana.
Twende namna hiyo.
Simama mara moja.
Twende namna hiyo.
Asante sana.
Kinachotakiwa tunatakiwa tulishushe kwanja.
Tulishushe walitikise. Kidato cha nne simama.
Tucheze kwanza.
Wazazi kidato cha nne simama. Twende juu namna hiyo.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Shukuru pia mkuu wa shule pamoja na stafu yako ambao umeonyesha ushirikiano mkubwa kwa mkurugenzi wa shule hii. Tumesikia mengi yanayohusiana na shule hii hasa katika mitihani ya kuanzia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne sasa, kwamba shule hii inafanya vizuri. Haya ni matokeo ya ushirikiano wenu, mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi, lakini kadhalika na walimu wote. Tunawashukuru sana. Mnachokifanya mahali hapa ni kutimiza baadhi ya mambo ambayo serikali yetu imeweka vipaumbele. Elimu, elimu kwa Watanzania. Kwa mkurugenzi pamoja na bodi, mimi nitumie nafasi kuwashukuru sana. Asante kwa ajili ya haya mnayoyafanya kuona kwamba shule hii inapata sifa kubwa katika mkoa wetu wa Songwe, lakini hata na Tanzania nzima. Ninaamini kabisa kwa ushirikiano wenu shule hii itaendelea kupata sifa kubwa katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia niwashukuru wazazi kwa watoto ambao wako mahali hapa ambao watahitimu hivi karibuni, na walezi na wageni mbalimbali. Naona mashehe wako pale wametambulishwa, lakini pia kuna watu nimeona hapa kwamba ni wazee wetu wa kimila wako hapa, pande wa serikali wako hapa nimewaona. Yote ni kuthibitisha kwamba shule hii ni kwa ajili ya jamii, ni kuihudumia jamii ya Watanzania. Mkurugenzi, nakushukuru sana kwamba shule hii ni kwa ajili ya kuihudumia jamii ya Watanzania, na mkiishi na hofu ya Mungu ndani yenu. Elimu kama wanavyosema Waswahili ni ufunguo wa maisha. Tumekuwa na usemi huu muda mrefu. Elimu inaweza kupa nuru namna ya kuishi katika ulimwengu huu. Elimu inaweza kufanikisha ufikie kwenye ndoto zako kijana. Usiiache elimu. Usidharau masuala ya elimu.
Msifanye landalanda mkaleta na kasheshe, msione mmeshinda mkawa akina sheshe, wenzenu twawageni kwa heri ya kuonana. Elimu mliyopata iwafae maishani, msije kuwa matata mkaishia hewani. Ujuzi mliopata usiishie shuleni, wenzenu twawageni kwa heri ya kuonana. Wenzenu.
Wanafunzi wenzetu wa kidato cha nne ambao ndio waanzilishi wa shule hii, tunayo heshima na furaha kubwa kukukaribisha ili kushiriki nasi katika siku hii muhimu na ya kihistoria kwetu sisi na shule kwa ujumla, kufika mafanikio mbalimbali ya kitaaluma kwa kipindi chote cha masomo yetu hapa shuleni, pamoja na changamoto chache ambazo tulikuwa tukikabiliana nazo. Shukrani zetu za pekee na za dhati ziwaendee uongozi wa shule na walimu wetu wote kwa jinsi walivyojitoa kutufundisha kwa moyo wa upendo. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 28, wasichana 17 na wavulana 11. Mpaka leo tunapohitimu tupo wanafunzi 52. Kati ya hao wavulana 29 na wasichana 23. Idadi hii iliongezeka kutokana na kuendelea kupokea wanafunzi wanaohamia kutoka shule mbalimbali. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ulinzi wake kwetu hadi kufika siku ya leo tunapohitimu kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, elimu tuliyoipata hapa imetupatia msingi mzuri wa kujiunga na elimu ya juu, yaani kujiunga na masomo ya kidato cha tano na cha sita, hatimaye kujiunga na vyuo vikuu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tumekuwa tukifanya vizuri kitaaluma kuanzia matokeo ya mtihani wa upimaji kitaifa wa kidato cha pili Wa mwaka 2016 pamoja na mtihani wa moko wa mkoa wa Songwe uliofanyika mwezi Mei mwaka huu 2019. Kwenye mtihani wa upimaji kitaifa wa kidato cha pili wa mwaka 2016, jumla ya wanafunzi waliofanya mtihani huo walikuwa 46. Wanafunzi waliopata daraja la kwanza walikuwa 21, daraja la pili 12, daraja la tatu 12 na daraja la nne alipata mwanafunzi mmoja. Aidha, hakuna mwanafunzi yeyote aliyepata daraja sifuri. Matokeo hayo yalipelekea shule yetu kushika nafasi ya kwanza kwenye wilaya ya Momba. Mtihani wa moko wa kidato cha nne uliofanyika mwezi Mei mwaka huu 2019, jumla ya wanafunzi tuliofanya mtihani huo tulikuwa 52. Wanafunzi watatu walipata daraja la kwanza, wanafunzi 17 walipata daraja la pili, wanafunzi 26 walipata daraja la tatu na wanafunzi 6 walipata daraja la nne. Lakini hakuna mwanafunzi aliyepata daraja sifuri. Kwa matokeo hayo, shule ilishika nafasi ya nne kimkoa na nafasi ya kwanza kiwilaya. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yamepatikana kutokana na ushirikiano mzuri yetu na walimu na wazazi wetu.
Waheshimiwa hapo meza kuu, hawa ndio vijana wetu wa kidato cha nne ambao wametupa heshima kubwa siku ya leo. MC namba 2.
Ilianzishwa rasmi tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2016 ikiwa na wanafunzi wapatao 28 tu wa kidato cha kwanza, ambapo ya hao walikuwa ni wasichana na 11 wakiwa ni wavulana. Mpaka sasa wahitimu tunawaaga leo ni 52, wanafunzi 23 wasichana na 29 wavulana. Aidha, mpaka sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi 381 ambao wanafunzi 165 kati ya hao ni wavulana na 216 ni wasichana. Pamoja na hayo, napenda kuongezea kwamba shule hii ni ya bweni na ni mchanganyiko. Co-education pia inaheshimu dini zote, yaani wanafunzi wa dini za Kristo na Kiislamu wote tunawapokea na kuwalea kwa misingi ya dini zao. La kwanza, kuwepo kwa ushirikishwaji mkubwa wa wazazi au walezi wa wanafunzi katika uendeshaji wa shule. Fanikio la pili, kufanya vizuri kitaaluma kwenye mitihani ya ndani na nje ya shule. Kwa mfano, mwaka 2017 shule ya sekondari Sumaga na shule ya sekondari Sumaga ilikuwa za kupata division 1 21, division 2 12, division 3 12 na division 4 1, tukafaulisha kwa wastani wa 100%. Lakini mwaka 2018 katika mtihani wa kidato cha pili wa kitaifa tulipata division 1 42, division 2 13 na division 3 2. Hatukuwa na division 4 wala division 0, tukafaulisha kwa 100%. Lakini kwa mwaka huu wa 2019 wanafunzi wetu wa kidato cha 4 wamefanya mtihani wa utamilifu mock ndani ya mkoa wa Songwe. Kati ya shule 82 shule imekuwa ni ya 4. Fanikio la tatu, kupanua na kuboresha miundombinu ya shule kama mfano maabara, madarasa, mabweni na miundombinu mbalimbali. Kama we mwenyewe mgeni rasmi ulivyosema, kweli umekuta kuna mabadiliko tangu mwaka 2017.
Tambua Sumaga na kuona kwamba ni mahali ambapo panafaa kupeleka watoto. Kwa hilo pia wazazi na Wanatunduma kwa ujumla na wananchi wote kwa ujumla ninawapongeza sana. Kabla sijaja kwenye shukrani zangu ambazo nimeziandaa hapa, naomba kipekee nimshukuru sana mpendwa mke wangu ambaye amekuwa akisimamia sana maono yangu tangu nilipokuwa nikimshirikisha kwenye swala la huu mradi.
Makofi mengi mengi basi kwake, makofi mengi mengi kwake.
Amekuwa pamoja sana na mimi na amekuwa akiombea sana shule na amekuwa akiombea sana watoto. Sumaga ni jina la mke wangu, anaitwa Sumaga Kibona.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi. Mkurugenzi unatisha baba.
Amina. Kwa hiyo ni kweli kabisa niliamua kufanya hivyo kwa ajili ya kumpa heshima mke wangu ambaye nampenda sana, niseme wazi.
Wewe hatari. Makofi mengi mengi. Kumbe tunapoita Sumaga ni jina la mama mkurugenzi. Yes.
Nipende kumshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya shule Ambaye amekuwa msaada sana katika shule hii kwa kusimamia na kwa kusimamia vikao vyote na hasa kuisimamia shule. Namshukuru sana Mungu aliyemjalia kipaji cha pekee, ni kiongozi mahiri sana. Mwenyekiti wangu huyu ni mwenyekiti mzuri sana, anaiendesha shule vizuri. Kwa hiyo naomba kwa kupitia huyu mjue watoto wenu wako salama, na kwa kweli wako salama. Pia naomba niwashukuru sana walimu wa Sumaga Secondary School kwa kazi ambayo wanaifanya kwa kuongozwa na mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu mahiri kwa kweli. Msimuone ni mwembamba hivi, lakini ni kichwa ile mbaya. Na wazazi nawapongeza kutoka moyoni. Asante sana kwa kuamua kuijaribu Sumaga, na nawahakikishia Sumaga inaenda kuwapa zawadi ya matokeo mazuri kwa watoto wenu. Sina budi kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi anayoifanya hasa kwenye hii eneo la elimu.
Vyeti vyote, lakini kama cha form 4 kitakosekana, watu watakuhoji sana. Huo ndio ukweli, na inatakiwa mjue hiyo ni ngazi kubwa sana ambayo leo hii mnaipitia. Hongereni sana. Lakini la pili, mimi niseme ule ukweli, sekta binafsi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inathaminiwa sana na imekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini katika jamii. Serikali inatambua sana mchango wa sekta binafsi hasa kwenye elimu. Na tunakupongeza Mzee Sumaga na mama hapa, jina lake unasema, kwa kuamua kufanya hili ambalo umelifanya. Nikupongezeni sana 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 kwa maamuzi haya. Na sisi tunaamini hawa wanaopata fursa hii kusoma kwenye shule hii daima watakukumbuka. Sumaga oye! Sumaga oye! Kumekuwa na tabia ya hizi shule ambazo tunaziita zisizo za serikali, na hapa nimesikia kwamba nyinyi hampo katika hao, kuchukua au kuwatumia walimu wasiokuwa na sifa. Sumaga hapa nimeambiwa hiyo sio, na wote waliopo hapa wanaofundisha wana digrii kuanzia digrii ya ualimu. Hongereni sana. Lakini hili limekuwa ni tatizo na nisingependa likaonekana katika shule hii ambayo inaonekana itakuwa na mwendelezo mzuri. Lakini la pili, nidhamu kwa wanafunzi. Wanafunzi zingatieni nidhamu, lakini sio nidhamu tu, mnatakiwa mjitambue kwa umri mliofikia. Na hili napenda niseme niungane na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukemea swala la mimba. Swala la mimba kwa watoto wa shule. Hapa sasa hivi mnamaliza kidato cha 4, lakini bado mna safari ndefu. Sasa hivi hapo ndio mnaanza. Jitambueni na zingatieni maadili ya mle mnapotoka na pale mlipofundishwa. Ninaamini kwa kutoka kwenye elimu ya shule hii, mkienda huko mbele hamtakuwa katika wale ambao tunawasema. Zingatieni maadili mliofundishwa shuleni, lakini vile vile kwa wazazi. Hakikisheni mnamaliza yale ambayo mlikuwa mmepanga kwa maana ya ndoto.
Sana wazazi wote mliofika na mlioleta watoto wenu kuwasomesha hapa, tutegemee kupata viongozi bora kutoka katika shule hii ya Sumaga, na viongozi wa kitaifa watatoka hapa.
Wapiga picha msijae mbele hapo. Wapiga shule huyo.
Kasanga ni mwanafunzi wa pili aliyefanya vizuri katika eneo la usafi binafsi.
Sanga,
Tunahama eneo la michezo.
uongozi bora.
Mwanafunzi aliyefanya vizuri katika eneo la mwanafunzi wa pili aliyefanya vizuri katika eneo la uongozi ni Sefania Piusi Kasanga.
Haya. Stefania Pius Kasanga anarudi tena kwa awamu ya pili. Sogea.
Sasa kwenye zawadi za kitaaluma. Kwenye zawadi za kitaaluma tutaanza na somo moja. Kwanza somo la Kiswahili. Mwanafunzi mwenye historia ya kufanya vizuri katika somo la Kiswahili ndani ya shule ya sekondari Sumaga, licha ya kwamba wote wamekuwa wakifanya vizuri, ni Sarafina Lusekelo Kupaza.
Sarafina Lusekelo Kupaza, mama unasogea mbele namna hiyo.
Toka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne ni Geoffrey Mayton Kaminyoge.
Geoffrey Kaminyoge, panda juu mzee, njoo uchukue cheti chako hapo mbele.
Tuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne ni Mustafa Awale Musa.
Mustafa Wale Musa ustadhi, sogea mbele baba. Mustafa njoo mbele.
Mustafa Awale Musa ndo mwanafunzi ambaye amekuwa akifanya vizuri. Mwanafunzi ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye somo la fizikia.
Kaminyoge anachukua ndoo kwa mara ya nne. Hawa ndio vijana sasa. Anachukua ndoo kwa mara ya nne. Chezea wewe.
Baada ya kusema hayo, naomba niwapeleke kwenye kipengele cha mwisho.
Asante sana baba, tupeleke.
Baada ya kusema hayo, naomba niwapeleke kwenye kipengele cha mwisho. Wanafunzi waliofanya vizuri kitaaluma.
Asante sana.
Mwanafunzi wa kwanza ambaye amekuwa na historia ya kufanya vizuri kitaaluma ndani ya shule ya sekondari Sumaga toka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wa kwanza huyu ni Geoffrey Mayton Kaminyoge.
Mtaje baba ndoo kwa mara ya tano. Kijana anachukua ndoo kwa mara ya tano, ni hatari sana. Wanyia hawa kina Kaminyoge. Baba juu namna hiyo. Asante sana. Bwana raha, unajua ukiwa na mtoto wa namna hii raha sana. Hebu mkuu wa wilaya mshike mkono. Mshike mkono kijana, mtie baraka namna hiyo. Baba Askofu, mtoto huyo kwa kweli mwangalie kwa jicho lingine. Asante, piga picha namna hiyo, piga picha.
Mwanafunzi wa pili
Piga picha na mkuu wa wilaya apate nafasi. Kijana amebeba ndoo mara tano, sio mchezo. Ana watu wa nguvu ambao wanashindana nao.
kidato cha kwanza tena, licha ya kwamba wote wamekuwa wakifanya vizuri, lakini mwingine aliyekuwa akifanya vizuri zaidi kitaaluma ni Naomi Emmanuel Mkwamu.
Baba Askofu anapata baraka kuweza kupiga picha na mkuu wa wilaya pale. Asante sana. Hiyo ndio Sumaga yenyewe sasa. Makofi kwa jamani, mama Afrika. Mchele jamani, mchele jamani. Mchele kwa tuone. Mwaga mchele kwa wazazi, mwaga mchele. Umeona mwenye baba?
Leo tutakula hapa.
Yele, yele Masai. Aha.
Yelele.
Masai anawasalimia jamani.
Yule ndio Masai bwana. Yele Masai.
Ndio unapokaba ni tiboli. Ni tiboli na kabaji baba. Wote. Hapo ile. Jamani, makofi matatu. Kaka mpira.
Bwana Samata.
Sasa sio jamani.
Wapi bwana Chilo?
Huyo ndio dokta mwenyewe. Anatupima kidogo.
Wapi dokta?
Anatupima kidogo.
Mafua. Au unajisikia maumivu gani? Dokta yupo.
Dokta jamani. Rubani wetu ndio.
Wapi rubani?
Ile ndege ilifanya ruka baba.
Mwalimu yuko Kilu. Kilu Kinoko. Wapi vazi la ofisini? Wote. Wote vazi la utumishi namna hiyo. Wapi vazi la kifalme na malkia taratibu wakija kuwabariki namna hiyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.